Ebana, karibu katika dondoo zetu za afya. Na kama huja subscribe, emu bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na alama ya kikengele itakayojitokeza hapo pembeni. Asante. Leo katika dondoo zetu za afya tunazungumzia kutokwa na harufu mbaya au uchafu ukeni. Katika hii dondoo tunaweza tukaelezea mambo machache na jinsi ya kuyatibu. Tukianzia na majimaji meupe yanayokuwa na mnato au ukiyashika katikati ya vidole yanatanuka. Huo ni majimaji yanayokuwa salama. Hayo majimaji yanaweza kuwa ni dalili za upataji wa mimba, yanaweza kuwa ni kupevuka kwa yai, na yanaweza kuwa ni homoni yanayosababishwa na homoni. Tukija katika majimaji yanayokuwa ya kijivu yanayotoka ukeni na yanatoa harufu mbaya kama ya samaki, haya ni majimaji yanayosababishwa na bakteria ambayo wanaitwa vaginosis, na bakteria wengine wanaosababisha magonjwa ya ukeni. Ukija katika uchafu wa pinki au majimaji ya pinki yanayotoka ukeni, hiyo inasababishwa na tunasema cervical bleeding, au inakuwa ni sehemu ya mlango wa kizazi inatoa damu, au inakuwa ni sehemu ya uke imepata ajali au umejikwangua au imechubuka. Tukija hiyo hiyo pia inaweza kusababishwa pia na kuweka kijiti au kipandikizi. Ukija katika uchafu au majimaji meupe yanayotoka ukeni yasiyonata yenye harufu na pia yanakuwa yanasababisha miwasho ukeni, hiyo ni fungus. Na jinsi siku zinavyoenda yanaweza kubadilika na yakawa kama maziwa mgando. Hiyo inaitwa fungus na kitaalamu inaitwa candidiasis. Hiyo inatibiwa kwa dawa za fungus ambazo ni vidonge vinavyopachikwa sehemu za uke, au unaweza kupata cream ambayo inapakwa ndani na nje ya uke. Ukija katika majimaji yenye rangi ya njano inayofanana na kijani au kijani kibichi au kijani iliyopauka, hiyo ni magonjwa yanayosababisha na kufanya ngono uzembe, ambayo inaweza kuwa kisonono au gonolea. Haya ni moja kati ya magonjwa ambayo ukiangalia maji maji yake yanayotoka ukeni ni maji maji yaliyo na hali ya njano ikiwa rangi yake, pia kusababisha miwasho na pia kusababisha maumivu makali wakati wa kufanya mapenzi au kufanya tendo la ndoa. Na hii ikikutokea inaweza kutibiwa eza kwa dokta kuchukua uchafu huo unaotoka na kuangalia ni bakteria gani au ni mdudu gani anayesababisha, na baada ya kugundulika unaweza kutibiwa kwa kuchoma sindano tatu ambazo zinaitwa Panadol injection, na unasababisha ili gonjwa kupotea kabisa. Na pia ni lazima utibiwe eiza na mpenzi wako, na kama una wapenzi zaidi ya mmoja ni hatari pia kwa upatikanaji wa hili gonjwa. Ukija katika majimaji mekundu, majimaji mekundu au uchafu mwekundu pia unasababishwa na mvurugiko wa mzunguko wa mwanamke, au inaweza kuwa ni magonjwa katika shingo ya mlango wa kizazi, au inaweza kuwa ni kansa ambayo inaitwa endometrial cancer, cervical cancer. Inaweza kuwa endometrial au cervical cancer ambayo ni kansa ya shingo ya mlango wa kizazi ambayo inasababisha na kutoka damu nyingi sana na maumivu makali ya nyonga. Hii ukiona dalili kama hizo ni muhimu kwenda kituo cha afya au kumtembelea dokta yoyote anayehusiana na mambo ya uzazi au mambo yanayohusiana na mfumo wa uzazi ili upate maelezo zaidi na upate matibabu kuhusiana na hilo gonjwa. Ebana, tunaachia laini, na kama huja subscribe, emu bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni katika sehemu iliyoandika subscribe. Asante kwa kupata makala zetu nyingi nyingi. Endelea kuangalia chaneli yetu ili uweze kupata ufahamu na uelimike katika afya.
Taarifa zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo mbele.
Asante.
Asante.